Mtazamaji, dawati la lugha sehemu ya tatu na ya mwisho ndio hii basi, ishang'oa nanga kidogo. Kwa jaribu kuangalia mwongozo wangu hapa. Karibu katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho. Leo nimeamua niketi katikati ya mabingwa hawa, bingwa upande wa kushoto na vile vile bingwa upande wangu wa kulia. Nikisema upande wangu wa kulia, huenda katika runinga yako basi ikawa kinyume chake. Kulia kwangu ndo kushoto kwako mtazamaji. Lakini asante kwa muda wako huu, asante kwa kuwa nasi katika sehemu hiyo ya kwanza, nikiwa naye mwalimu Jeremiah Ndale kutoka St. Anne's Kiminini. Sehemu hii ya pili na walimu mabingwa. Bila shaka ni jambo la kujionea ama jambo la fahari mno kuweza kuketi katikati ya mabingwa wa taadhima na hadhi kiwango hiki. Mwalimu Benard Wekesa kutoka shule ya msingi ya upili kundadhi ya St. Lukes Kimilili upande wangu wa kulia. Ujambo mwalimu?
Si jambo kaka.
Hali vipi Kimilili?
Jema kabisa. Kimilili kuzuri, kila kitu shwari.
Naam, karibu sana.
Naam. Asante.
Upande wangu wa kushoto na mwalimu profesa, bila shaka amekuwepo katika kipindi hiki na Yunasi bado ni Desemba, lakini bado kaacha shughuli zake nyingi tu kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki, Profesa Msarifu bin Bashashi. Karibu sana profesa.
Asante.
Shikamoo. Lakini ya juma zima,
Marahaba. Nzuri.
juma limekuwa refu au fupi?
Sijakadiria, maanake sikukusudia, sikuwa na wakati kukadiria.
Naam.
Naam.
Nimemuuliza swali hilo kwa sababu muda mfupi tu uliopita tulikuwa tunazungumzia juma limekuwa fupi refu, akawa anasema inalingana na ni nani na kadhalika. Lakini hata hivyo, mtazamaji, kutokana na mazungumzo tuliyokuwa nayo kipindi kilichopita, kwa ndadhi, mazungumzo ambayo yalichacha mno, tumeona labda pana haja tuweze tu kuangazia baadhi ya maneno tatanishi ama baadhi ya maneno ambayo hayajaangaziwa mno katika ulimwengu wa biashara. Ni maneno ambayo yatanifaa mimi mwanahabari, yatakufaa wewe mwanahabari, yatakufaa wewe tu mtafiti, mwalimu, mwanafunzi, mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, na baadhi labda yamefichika kwa kiasi kulingana na labda kamusi ipi waitumia na kwa kiwango gani mweza basi kuiangazia kamusi hiyo. Na labda mabingwa, tutaanzia pale pale tulipoachia tu kabla tuweze kusonga zaidi. Profesa, nitaomba leo utatanguliza sehemu hii. Tulikuwa tumezungumzia mengi kuhusu aheri na kipunguzo, na ikawa ni kana kwamba tuko tunapata labda mwafaka ilivyotarajiwa. Labda tuanzie pale pale, kuna lolote ambalo limeibuka tangu tuachane wakati huo?
Liliibuka tu wakati ule wenyewe, baada ya kuachana tu, nikawa naangalia aheri kindani.
Naam.
Nilikuwa nachukulia kikawaida. Kuna mambo huwa tunachukulia tulivyoyajua tukisikia, kumbe sivyo.
Naam.
Nikawa naona kwamba kumbe nilivyokuwa nimeona kwamba aheri ndio ingekuwa sawa na kipunguzo ulivyokuwa na jaribu kuhusia, ikawa ni hivyo aheri.
Naam.
Yaani inakuwa ni zile pesa za mwisho, bei ya mwisho kabisa
Zimepunguzwa.
Naam.
baada ya kupatana, bei ya mwisho.
Ndio aheri.
Kuna bei ambayo tutaiangalia labda, alafu ile ambayo inakuwa ya mwisho baada ya kuwa na kipunguzo ndio aheri, ulivyokuwa unagusia wakati ule mwingine.
Naam.
Na ndipo hapo unakuwa unataka kwamba nikuambie kwamba umeiva. Sio kwamba nikuambie moja kwa moja, ni kazi wewe unataka nionyeshe kwamba umeiva.
Kwa hivyo aheri si kipunguzo.
Naam. Si kipunguzo.
Naam, kipunguzo ndio discount, kisha aheri ni ile bei ya mwisho sasa.
Zile ya mwisho ambayo mtu tulivyokuwa tunachukua ule mfano wetu wakati ule kwamba tukitoka shilingi 80 tukaja hadi 70.
Aha. Aha. 70, naam.
Sasa inakuwa aheri ni zile shilingi 70 sasa.
70, naam, naam.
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 Aha, aha. Mwalimu, labda una lolote la kuongeza kuhusiana na hilo?
Sina la kuongezea jinsi profesa amesema, aheri ni bei ya mwisho katika kupatana. Muuzaji akiwa na bei yake, labda uko na kiwango chako, kisha mnazungumza ile bei ambayo mnakubaliana ya mwisho ndiyo aheri.
Naam. Aheri hiyo.
Naam.
Aha. Pale pale ratili, mwalimu, pana neno hili ratili katika ulimwengu wa biashara.
Naam.
Ratili?
Ratili ina maana mbili.
Naam.
Maana ya kwanza ni kifaa cha uzani kinachokaribia nusu kilo wakati wa kupima. Kisha maana ya pili ni kupata uzani wa kitu fulani ambacho nanunua. Kwa hivyo kile kifaa ambacho hutumiwa kupata uzani, kwa mfano ikiwa ni sukari ambayo inakaribia nusu, tunaita ratili. Kisha Ule uzani, kupata uzani wa kitu kwa baada ya kupima, sisi tukasema ni ratili.
Kwa hivyo lazima ikaribie nusu kilo. Najaribu kufikiria tu.
Naam.
Wakati mwingine huwa tunaenda katika labda maeneo mbalimbali ya kibiashara, labda tutaka kununua nyama na kadhalika. Ndio kile kile kifaa unaweka labda nyama kilo 6, kilo 5, kilo 2, kilo 1, ama lazima iwe nusu kilo?
Naam. Naam, katika vile viwango kuna viwango vya kupima. Kwa mfano unapata kilo 1, kilo 2 au zaidi, hata chini ya nusu. Lakini labda kiwango cha wastani kile ambacho kimetumiwa katika kupima ni kile kifaa ambacho kinakaribia nusu. Kwa hivyo zaidi ya hapo ni kipimo ambacho kimekuwepo, lakini kile ambacho kimeidhinishwa ni ambacho kinakaribia nusu kilo.
Naam. Profesa?
Naona hapo Sakala ameibua ile neno anapozungumzia kwamba kuna kilo kadha wa kadha. Na hilo nimelipata hata kamusi nyingine, nilipata wakati mwingine. Kuna mahali wamekusudia kuwa kwamba ni chombo chenyewe cha kupimia, kwamba ni mizani.
Naam.
Naam.
Ndio walikuwa nakijua, si ndio? Umewahi kukuta hivyo wakati mwingine,
Naam.
na ambapo kwamba si sahihi.
Nakubaliana nawe.
Kwa hivyo ile mashine sio ratili. Ratili ni kile kijiwe kile kijiwe hasa.
Kile kifaa ni jiwe hasa linachoonyesha uzani.
Naam.
Naam. Nakupata kile kijiwe kile hasa ndo ratili.
Naam, ambapo ni kizamani, katika mfumo wa zamani kabla ya mwingine tukawa na unasema wakia.
Ambayo wakia.
Sasa ndipo wanaojaribu kuleta karibu, ambapo ilikuwa inakaribia karibu na nusu kilo kidogo tu, alafu kama nusu kilo.
Naam. Naam.
Yeah. Kwa hivyo ni jiwe lenyewe, si chombo chenyewe cha kupimia.
Kwa hivyo sasa hivi tuite labda baada ya muda pamevumbuliwa mawe zaidi labda ya kilo robo na kadhalika. Kijumla tuyaite ratili ama ni lile tu la nusu kilo ndo ratili? Kwa sababu huwa naona yapo mengi mengi, unaona anachukua ile anatoa anabadilisha anaweka jiwe labda kubwa zaidi kulingana na kiwango mtu yotaka. Kwa hivyo yale yote tuite tu ratili.
Ni ratili yanatumiwa kutafuta uzani, ila si chombo chenyewe cha kupimia.
Aha, tuite ratili. Aha.
Vile wengi wamekosea, hata katika kamusi na kitabu kingine nikiona, na niliposa nikaona kwamba kumbe kuna haja unapokuwa mbele kule, ikiwezekana pia kule nyuma chini wanasomesha nini. Nimekuta katika kitabu kingine cha darasa la tatu nafikiri, nilikuwa naangalia tuko jicho kutupa pale jicho, kakuwa ameweka neno ratili, alafu kamusi nyingine ikawa pia imeweka ratili kuonyesha kwamba ni chombo chenyewe, lakini ni jiwe.
Naam.
Jiwe ambayo inatumia kupima ule uzani.
Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo chombo chenyewe lazima tutakuja hapo kwa sababu najua kuna mtazamaji anajiuliza sasa chombo chenyewe kama si ratili, kwa sababu amezoea tuite ratili, pana jina
Inabidi kiingie tu hapo kwenyewe sasa, vile umesema, ama kinaweza kuja hakina nafasi nyingine hapo kwenyewe. Sasa chombo ni mizani.
mizani.
Mizani. Kuna msamiati mwingine pia, chombo ni mizani.
Mwalimu, unamuunga mkono ama una
Naam, nakubaliana nawe kwa sababu labda hata ukiangalia tafsiri ya Kiingereza ile weighing scale, jinsi profesa amesema ni mizani, lakini lile jiwe ama kile kifaa ambacho hutumiwa ili kudhibitisha uzito ama uzito wa kile kitu ni mizani. Labda hii imetokana na tofauti za kimauzo. Utakuta kwamba katika bidhaa mbalimbali kuna uzito fulani ambao unaangaliwa. Kwa mfano katika mahindi ni kilo 90, kisha sukari. Kwa hivyo inategemea. Kwa hivyo ratili ni kile kifaa cha kimsingi ambacho kinakusaidia utambue uzani ama uzito wa kitu ambacho unahitaji kununua. Kwa hivyo ni mizani jinsi amesema.
Kwa hivyo kwa ufupi ratili huwekwa katika mizani.
Naam.
Uwe katika mizani. Hapo hapo pia nimekumbuka kisawe cha mizani, iwapo kumbukumbu yangu haijanichezea shere, ni tayo.
Naam.
Mwalimu, umeusikia hicho kisawe?
Naam. Hilo sijalisikia.
Tayo.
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 Asante kwa kunielimisha, sijalisikia.
Iwapo kumbukumbu yangu haijanichezea shere.
Naam.
Naam, tayo.
Asante.
Naam, baada ya pale pana maneno matatu hapa tutayaangazia na nitaanza na mwalimu. Mara ya kwanza profesa kinaambia China, nilidhani karibu nimuulize mbona herufi ya kwanza si kubwa, nilidhani tunarejelea Uchina sasa, lakini kanaambia la hasha, ni katika ulingo huu wa biashara China, doda na chotora.
Naam. Naam, asante.
Mwalimu.
Jinsi umetanguliza hapa awali, haya maneno ni visawe. China, doda na chotora.
Naam.
Maana yake ikiwa ni kwisha muda wa matumizi. Naam. Kwa mfano labda kama unarejelea iwapo ni mahindi, unga, kuna viwango au muda ambao umetengewa matumizi yake. Kwa muda wake ukiisha, basi tunasema kwamba ni bidhaa ambayo ni China, doda au chotora.
Kitenzi hicho au kitenzi ama ni kivumishi?
Kivumishi, lakini vile vile ukiongeza viambishi kinaweza kuwa kitenzi, mradi unaelezea dhana ambayo unataka ieleweke.
Unaweza ukatengeneza ikawa kitenzi. Kwa hivyo ukasema bidhaa hizo zimechina ama zimedoda.
Naam, nakubalika. Yeah, naam, mradi umeongeza vile viambishi awali, inakubalika kimatumizi.
Profesa maelezo yake mwanzo, kisha amesema neno hilo linaweza likatumiwa ukalibadilisha likawa kitenzi. Bidhaa hizo zimedoda, neno hilo vipi, ama zimechotara na kadhalika.
Anavyosema ni kweli pale, ila kuna tofauti kidogo pale ya yale maneno matatu, japo kuna mwingiliano sana kati ya yote matatu. Nikianza na China, utakuta kuna kule hali ya chakula kinaweza kuwa kimekaa sana kika China kikaanza kuharibika.
Naam.
Alafu ikawa pia kuna kisawe chake kudoda, ikawa pia kisawe inakuwa moja kwa moja kwa China katika maana moja.
Naam.
Alafu hiyo huko kudoda ambapo ni kitenzi, yani doda, unakuta kuwa sasa kwa maana nyingine hapo nataka unisikilize kwa uangalifu, inasimamia kitu kilicho dukani kikikaa muda mrefu bila kununuliwa, sio lazima kimeharibika.
Naam.
Naeleweka hapo?
Naam.
Maana nyingine ya pili, mbali na maana nyingine ambazo hatuhusiani nazo katika muktadha huu wa biashara. Kwa hivyo doda pale inakuwa moja kisawe cha China, alafu doda ikawa kwamba katika mahali pa biashara kuna kitu kinaweza kukaa muda mrefu, unakuta hata kama vitabu vinaweza kuwa vingine vikae bila kununuliwa, baadaye utajua vile unafanya.
Ni kweli?
Natumai hapo nimeeleweka.
Naam.
Sasa tukija sehemu ya chotora. Chotora hii ni mahususi kwa ajili ya bidhaa fulani ambazo muda wake wa kutumia unaweza kuwa umeisha, ila huwezi kujua kwamba umeisha usipoangalia tarehe ama ukajua tarehe ya mwisho.
Tarehe. Naam.
Naam.
Uchukue mfano kama vitu kama dawa, maji, vinywaji. Kuna vitu vingine ambavyo unatumia ambavyo vinaweza kuwa muda umeisha na usijue, na mtu anapovitumia havitamfaa ilivyokusudiwa.
Naam.
Naam, ama vilete madhara mengine. Huko ndiko kuchotora, ambapo labda katika Kiingereza ndio tunasema expire. Naam.
Naam, asanteni mabingwa, bila shaka hapa ni mafunzoni kweli kweli. Nafurahi kutokana na hilo. Kule kwetu kuna wakati mwingi utasikia ameanguka, kwamba labda ameanzisha kioski, baada ya wiki kadhaa unasikia yule achana naye alianguka yule. Ni neno ambalo ni la Kiswahili ama neno ambalo ni la kule mtaani? Kwa sababu nimeuliza hilo kwa sababu ratili mimi nilipata mara ya kwanza katika lugha yangu ya kwanza kabla nilipata katika Kiswahili, horatili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nikajua tu kwamba horatili ni wakati mwingine unatumwa ukiwa mtoto mdogo, leta enda ulete katika lugha hiyo.
Kupima. Aha.
Kwa hivyo wakati mmeelezea ndo sasa tofauti ikajitokeza. Na wakati mwingi ukienda, nashuku sana ningerudi na mawe na lile jiwe niambie babangu nimeleta, sidhani kama naam. Anguka?
Asante. Neno hili anguka hutumiwa ama matumizi yake yanaweza kuwa sawa na neno didimia, ambapo tunaelewa maana yake tofauti katika Kiswahili, kwamba kudidimia ama kuanguka ni ile hali labda ya kurudi chini kwa kiasi fulani.
Naam.
Katika biashara, maneno haya mawili yanaweza kutumiwa kuonyesha kupata hasara katika biashara. Labda umenunua bidhaa kwa bei fulani, kisha hujapata wanunuzi ambao wanatakikana kwa wakati wake, kwa hivyo inakulazimu uuze kwa bei ya chini ili angalau pesa ambazo umetumia katika biashara ziweze kurejea. Kwa hivyo kuanguka au kudidimia ni kupata hasara katika biashara. Naam.
Profesa, labda kama unamuunga mkono kwa ufupi.
Namuunga mkono kwamba ni hivyo.
Aha.
Japo pale labda la kuongezea ni kwamba ulivyosema kwamba mtu anapoanzisha biashara alafu ikawa haiwezi kuendelea, likatumia kwamba biashara imeanguka. Hilo linatumiwa kimatumizi, ila hasa anguka huwa linatumiwa vile mwalimu ameeleza kwamba ni kule kupata hasara, kudidimia. Naam.
Na wakati mwingine mtazamaji, najua labda utaungana nami kwa hili. Kuna wakati ambapo utaenda labda dukani unataka nunua kitu, natumai ndio ile cash price, bei ambayo haipunguzwi, Ndio hiyo hiyo, hiyo ndo bei, ukifika hiyo ndo bei unafaa kuweza kununua kwayo. Tuiteje Profesa, labda nikija kwako tu moja kwa moja.
Hiyo bei huitwa bei rafi. Iko tu pale. Mtu akija kiliuliza kwamba ipunguzwe ataonekana labda
Naam.
labda hiyo aseme mshamba pengine kwa kule kwa labda ni mtu hajui mambo ya mjini. Naam.
Kwa hivyo
Bei rafi
katika supermarkets, mtaniambia katika supermarkets tuiteje? Nilikuwa naita duka kuu nikaambiwa huenda sivyo.
limekubaliwa siku hizi duka kuu.
Duka kuu, naam. Kwa hivyo katika duka kuu bei zote huwa bei rafi kama sijakosea.
Naam, fixed price ama cash price jinsi profesa.
Aha, aha. Bei zote katika duka kuu sijaona wakati ambapo pana labda punguziwa.
Kuna nafasi nyingine ya kupunguziwa ukinunua kitu ambacho labda kina thamani, ukisema nao watakutuma kwa manager upunguziwe. Kwa hivyo kuna vingine ambavyo vinaweza kupunguzwa kwa mpango maalum.
Naam.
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 Labda kulingana na jinsi umeongea na yule mhudumu pale, anaweza kusaidia uweze kupunguziwa kiasi fulani cha fedha. Naam.
Na labda la ziada sijajua kama tutaliangazia leo, lakini kuna la ziada wakati kama huu wa Krismasi, wakati mwingine ukielekea katika maduka kuu utapata pana kama sabuni kwa mfano, ipo katika karatasi na kisha pana kibandiko cha kijisabuni kingine pale cha ziada, kwamba ukinunua labda kilo fulani utaongezewa. Labda hilo mtaniambia iwapo tutalitia uporo ama labda kama tutaliangazia. Lakini chambele, labda tuangazie neno chambele katika ulingo huo wa masuala ya biashara. Labda nianze na mwalimu, nimekuwa sana upande huu mwalimu.
Asante. Chambele pia huitwa arubuni. Haya ni malipo ya awali ili kunusuru kitu kisiweze kununuliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo zile hela ambazo unampa yule muuzaji ukiwa na lengo ama kusudi la asiuze kile kitu ambacho unataka kukinunua, huenda hauna hela za kutosha wakati ule.
No.
Labda tafsiri ya Kiingereza ni deposit. Kwa hivyo hela ambazo unampa yule muuzaji ili kukinusuru kile kitu kwamba asiweze kumuuzia mteja mwingine. Naam, inaitwa chambele au arubuni.
Au arubuni. Profesa, upo?
Nipo na haya ndio huwa tunasema maneno ambayo ni visawe ukuruba.
Naam.
Yaani yanakaribiana sana, kukurubiana, kuwa karibu sana kiasi kwamba uwezi mtu mara nyingi hayajulikani tofauti mara moja. Ila kuna tofauti kidogo sana pale ambayo ni finyu japo ni muhimu. Tunapoangalia upande wa aribuni, unakuta kwamba huwa ni sehemu ya kitu au fedha. Ninapoangalia naangalia sehemu ambapo labda huenda ikawa mtu ana kitu kingine, labda mali fulani, alafu atoe kama labda hata ng'ombe, mifugo, atoe kwa sababu labda ametaka kununua shamba.
Naam.
Alafu atoe mifugo, atoe kwanza kwamba shikilia hii kwanza ndio nije nimalize malipo baadaye.
No.
Baadaye.
Ile tunapokuja kwa chambele inakuwa tu ni fedha zinazotolewa kwa lengo la kushika kile kitu ili kibaki pale hadi anunue.
Aha.
Natumai nimeelezea pale tofauti ndogo ile ya kidogo kabisa.
Naam.
Japo katika tafsiri yote mawili bila shaka ni deposit.
Naam.
Naam. Iwe ni mali nyingine.
Labda katika maelezo yake amesema kwamba chambele ameegemea kuwa ni fedha, kisha arubuni inaweza kuwa ni kifaa, lakini yote inalenga kitu kimoja kwamba unampa yule mtu ili kunusuru kile kitu.
Naam. Aha.
Naam.
Kisha pana dango lipo. Profesa, labda nianze nawe leo Profesa.
Dango lipo. Na hili itaonekana geni kwa kuwa ni yale maneno ambayo yanatafutiwa na kuweza kupatikana kwamba labda hayakuwa yanajulikana.
Naam.
Na hata katika kurejea utarejea kamusi elezi ndio utapata pale. Ya hili ni neno linalosimamia yale malipo ya polepole, ili mtu anapokuwa ameshatoa aribuni yake, chambele chake, inabidi alipe polepole hadi atakapokuwa amekamilisha. Na hapo ndipo maana nakuta kuna mengine ambayo ni visawe pale. Haya yanaingiliana. Naam.
Kwa hivyo haya purchase ile mwalimu, ama so hiyo haya purchase dango lipo.
Installments nafikiri.
Aha, installment.
Naam, kwamba dango lipo amesema kwamba kuna visawe. Visawe kingine ni kama neno akisi au bandika, ambapo yote ni malipo yanayotolewa kidogo kidogo kwa ajili ya kulipia kitu, kwamba ukitimiza kile kiwango kinachotakikana basi utaruhusiwa kuchukua kile kitu.
Naam.
Kwa hiyo dango lipo, akisi au bandika ni yale malipo ya polepole. Kwa mfano labda kama unanunua ng'ombe kama ni shilingi 10,000, huenda hauna zile hela zote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo unalipa 1,000 moja, kisha ukikamilisha kulipa Unaruhusiwa kuchukua ile ng'ombe wako. Naam.
Kwa hivyo mfumo mzima ni mfumo wa kulipa polepole. Naam.
Alafu labda kuna jambo linaibuka hapo pia, japo hatukuwa nimetarajia kule kulipa kwa jumla. Sasa mtu anapoweza nanunua kitu pamoja, tunasema malipo ya mkupuo mara moja, mkupuo.
Naam.
Naam.
Mkupuo.
Mkupuo kwa wakati mmoja.
Aha. Mkupuo huo lazima uwe pesa nyingi ama toka nunua cha 500 bora umelipa kwa bila polepole pia.
Mkupuo ni kile unachonunua. Na mara nyingi unapoona kwamba kuna mambo ya polepole ama mkupuo, huwa ni pesa nyingi, si kidogo.
Lakini kidogo kidogo ulingana pia lakini naam.
Hata hivyo mkupuo wakati mwingi gharama yake ni ya chini. Kwamba unapolipa mara moja hela si kama zile ambazo unalipa kwa akisi au dango lipo.
Aha.
Kwamba ukiangalia kwa jumla unapolipa kwa mkupuo zile hela inakuwa chache, lakini ukilipa kwa dango lipo, ukipiga hesabu baadaye utagundua kwamba hela hizo ambazo umelipa ni zaidi, na kwa sababu ya ule muda ambao umetengwa.
Kutokana na ule muda ule. Aha. Na wakati mwingi huwa naona kwamba wafanyabiashara ambao wamekumbatia mfumo huu wa dangolipo wana vile vile bei ile ya mkupuo. Kwa hivyo una njia ya kuamua iwapo utaamua kwenda upande huu wa polepole au mkupuo wapo.
Naam. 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 Naam.
Labda nichangie mfano hapo. Katika shule, mwalimu wangu huwa mnanunua basi za shule, na hapo huwa ni wazi mnapolipa kwa mkupuo na ile ya kulipa kwa mtaratibu huo inakuwa tofauti kubwa.
Naam. Kubwa sana.
Naam.
Wakati mwingine utakuta kwamba ile ambayo unalipa kwa dango lipo ama kwa muda ni zaidi ya mara moja na nusu hela ambazo ungelipa kwa mkupuo, kwa sababu labda umesaidiwa kupata kile kifaa, kisha jinsi unavyolipa hawezi kuona kwamba unasukuma sana, labda unalipa hela ambazo unaweza kwa wakati ule ule.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, pana Zinza. Mwalimu Benard.
Naam. Zinza maana yake ni kuweka bidhaa za kuuza kwa mpangilio maalum. Kwa hivyo ile hali ya kupanga bidhaa, kwa mfano ni kama kwenye duka unapanga bidhaa ambazo zinakaribiana ama zinafanana. Kwa mfano kama duka la kawaida hili, labda sukari imepangwa wakati sehemu moja, kisha chumvi, kisha mafuta. Kwa hivyo ule mpangilio naita zinza.
Naam.
Naam.
Kuzinza huko.
Naam.
Aha, profesa.
Anavyosema ni kweli, na hasa huwa ni kwa lengo la vitu kuweza kuweka vitu vionekane. Katika kimombo tutasema display.
Naam.
Maanake mtu hata akishakiona atajua kiko, ama kimvutie kile ambacho hakunuia kuweza kununua, aamue kukinunua.
Naam.
Naam.
Profesa, pale pale tu labda urushaji, tuanzie pale.
Urushaji ni mahala ambapo kuna wafanyabiashara na mazoea kwamba kuna bei fulani. Kwanza wakati huu kuna hatari sana, kwa sababu kumekuwa na wanasema soko huria. Mtu anajua bei ni hii, lakini anajua kwamba kwa vile soko huria akamwekea mwingine bei ya juu sana ambayo hata haiko karibu na ile, imekuwa juu sana hiyo, apate faida kubwa sana. Na amerusha. Yani tabia ya kuweka bei ya juu kuliko kawaida, yani juu zaidi kuliko kawaida.
Naam.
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 Naam, ningependa labda mara nyingi tunatumia neno hili urushaji tukiwa na kinyume katika mazungumzo ya kila siku. Kwa sababu amekurushia kitu, nafikiri amekuuzia kwa bei ya chini, lakini jinsi profesa ameeleza kwamba urushaji ni kuuza bidhaa kwa bei ya juu kuliko inavyostahili. Naam.
Urushaji na nikumbusha ametupa. Naam, kuna taflisi ama taflisi.
Naam. Naam.
Mwalimu?
Taflisi ni tendo la kuchukua mali ya mtu anayedaiwa ili kulipa madeni yake. Tafsiri yake ni auctioning, kwamba labda huenda alichukua kitu fulani akiwa na lengo la kulipa, lakini kwa hali fulani ya maisha akashindwa kulipa. Kwa hivyo yule aliyemuuzia analazimika kwenda kuchukua mali yake akifidia deni ambalo alikuwa amechukua. Kwa hivyo hii ni hali ya kuchukua kitu kwa mtu ambaye ameshindwa kulipa. Naam.
Naam, profesa.
Ni vile mwalimu alivyosema, na ilikuwa hapo upande wa urushaji, ilikuwa kuna swala hili la ulanguzi, nikaona pia linaingiliana pale, linakaribiana, nikaona nizungumzie hilo kwanza, ni labda nichangie hapo. Kati ya urushaji tunaona kwamba katika urushaji yule mfanyabiashara ameona nafasi ya kuweza kulipisha mtu, kutoza mtu pesa za juu zaidi kuliko vile natakikana. Ila katika ulanguzi sasa, hii ni tabia ambayo mtu anaenda kutafuta bidhaa, vitu mahali kwa bei ya chini sana, ili aje auze kwa bei kubwa sana.
Utaona kama ni visawa, lakini kuna utofauti. Nafikiri tumeonekana hapo tofauti.
Naam, naam.
Naam.
Naam. Taflisi, mchango wako labda?
Taflisi ni vile mwalimu alivyoelezea. Kuna wakati mwingine tunasema kupiga tanji, kutumia nafasi ile ya mtu ambapo ameshindwa ili mali yake, vitu vyake vilivyopatikana vichukuliwe, viuzwe ili deni liweze kulipiwa.
Naam.
Ni taflisi.
Naam, neno la mwisho japo ile najua rahisi kidogo, mtaji, mwalimu.
Mtaji ni zile fedha ama pesa ambazo mtu huwa nazo kuanza biashara. Naam.
Kwa hivyo lazima biashara ama inaweza kuwa shughuli yoyote ile, mradi wote
Na mradi wote ule mara nyingi ni kwa sababu nalenga biashara labda kwa leo, kwa hivyo pesa ambazo mtu amekusanya ili aanze biashara, capital kwa Kiingereza.
biashara. Naam. Aha, aha, aha. Tukihitimishia pale labda profesa, pale pale katika mtaji.
Mtaji ni vile mwalimu ameeleza.
Naam.
Sana sana huwa ni fedha, mara nyingi huwa ni fedha. Ile inasimamia kitu ambacho kile kinachotumiwa ili mtu aanzishe biashara, mtaji. Naam.
Mtazamaji, bila shaka tumekuwa tunaangazia tu baadhi, na hilo limetokana na mazungumzo tuliyokuwa nayo kipindi kilichopita, na wakati mwingine tunapokuwa na mazungumzo hapa ukawa kwamba unahisi pana sehemu unayotamani sana tuweze kuiangazia kwa kina zaidi, basi usisite kuweza kutupasha kupitia basi nambari zetu za mawasiliano ili tutenge muda zaidi na labda kuweza kuangazia hayo kwa kina zaidi. Angalau tumeweza kuona kwamba tangia pale pale katika heri, kipunguzo, dangolipo, yote hayo basi maana yake imeweza kujitokeza wazi, na nafurahi kwamba magwiji ameweza kutupatia labda palipo na uhusiano wa karibu na kadhalika, ili kukupa nafasi ya kuwa bora zaidi. Na kwa kwamba basi ni mwanafunzi, siku zote tunapoangazia haya huenda wengi wakajua ni katika isimu jamii ndio, lakini baadhi huenda hata isionekane katika isimu jamii. Ni baadhi ya maneno ambayo unayatumia basi kiubunifu katika insha zako na kadhalika, ili kuweza kuboresha lugha yako zaidi. Mimi mwenyewe basi leo nimenufaika kuweza kujua ratili si kile nilidhani ndo ratili, kwamba ratili tofauti mno na mizani. Mwalimu, asante Mwalimu Wekesa Benard kutoka St. Lukes Kimilili, shukran kuweza kutenga muda wako.
Naam.
St. Lukes Kimilili huwa mnapenda kuita Mtakatifu Luka, huwa kidogo huwa iliingia wakati mwingi, lakini
Naam. Huitwa Mtakatifu Luka, ingawa labda katika majina wakati mwingine si vizuri kutafsiri, kwa sababu kitafsiri ile maana iliyokusudiwa inapotea. Ila katika mazungumzo ya kila siku tumezoea kuita kwamba ni Mtakatifu Luka.
inapotea.
Pia ukiitwa St. Luke's hatuna shida, inakubalika yote.
Haya, nitapendekeza tutumie St. Luke's. Naam.
Umeibua jambo kabla kuniaga, umeibua mambo mawili.
Naam.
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 Kumekuwa na mjadala hata katika mtandao kwamba jina la shule kama haitakana kutafsiriwa.
Naam.
Hilo pia linakuja upande wa kampuni katika kushughulikia mambo ya lugha. Sababu inayofanya wasitafsiri ni kwa sababu labda watu wengine huenda wasijue.
Naam.
Lakini hakuna, sioni kuna sheria kusema kwamba lisitafsiriwe, hapana. Maana sasa kwa mfano chukua kampuni, unakuta kwamba kampuni kama, nichukue kampuni kama ya vitabu hii ya Longhorn, ni pembe ndefu, lakini kwa ajili ya watu wengine watakuja kusumbuka.
Naam.
Profesa hilo.
Nimesema
Naam, naam.
si kwamba sikusema, nimekuambia kwamba
Lakini profesa, tuna muda kidogo, kwa hivyo usibabaike.
na ndio maana niliona kwamba kuna muda.
Wakati mwingi inakuwa kwamba kama kampuni lazima imesajiliwa, tusisahau hilo, na haijasajiliwa kama pembe, umesema pembe refu ama pembe
Pembe ndefu, pembe ndefu.
Longhorn.
imesajiliwa kama Longhorn. Kwa hivyo nikitafuta shule za hapa nchini nitapata St.
Naam.
Luke, sidhani kama nitapata Mtakatifu Luka katika sajili.
Naam.
Kwa hivyo nahisi kwamba ukitafsiri inapoteza kidogo kwamba St.
Umesema vyema.
James inakuwa Mtakatifu Yakobo.
Umesema vyema, umehisi. Ila si kwamba ni usahihi, umehisi. Na hizo hisia ndizo zimechangia wengine pia katika mjadala wakawa hawafiki.
Naam.
Na unavyosema, umesema vyema, umeamba vyema kusajiliwa. Nao mwalimu utaona kwamba anaposema kusajiliwa, kuna uwezekano pia ikikubalika kwamba shule hiyo isajiliwe kuwa Mtakatifu Luka.
Aha, naam, naam.
Sasa kusajili mengine, lakini hakuna sheria ya kulazimisha kwamba isiitwe Mtakatifu Luka.
Aha. Lakini kama imesajiliwa kama St. Luke's iitwe tu St. Luke's hadi wakati itasajiliwa kama Mtakatifu Luka.
Una uhuru wa maoni wakati mwingine, kuna uhuru wa maoni na uhalisia wa mambo.
Naam.
Asante profesa.
Alafu kabla ya hapo,
Naam, naam. Aha.
Umenena jambo tangia. Hii neno tangia ni arifu linamaanisha nini lakini? Maana naona bado kuna muda kidogo. Ndio maana nimeleta hilo tangia.
Tangia tangu tu, tangu labda nitasema madoido, sina uhakika kama ya sahihi, lakini madoido tu kidogo, sa yale yale madoido ya wakati, japo makosa.
Naam. Na hayo ndio matatizo ya wanahabari, na sio wanahabari kabisa, hata watu wa lugha katika kwamba tangia limeshika. Sasa kuna wakati mwingine katika mambo swala ya lugha ambapo maneno yalipokuwa yanaundwa yalikuwa yanakataliwa kwa ajili ya urefu, yanaachwa kabisa.
Naam.
Wakati mwingine kwa ajili labda tukiangalia maneno kama labda wakati wa Kiarabu na Kiswahili, mwalimu labda umegundua kwamba kama umetia masuala ya uundaji wa maneno, kuna wakati mwingine ambapo maneno ambayo ni ya Kiswahili hasili yalikuja kuachwa yakapendelea yale ya Kiarabu kwa ajili ya kule kutamkwa tu kimadoido.
Naam.
Ila tangia sioni kwa nini muongeze, mnapoongeza ngia na neno ni tangu. Kwa hivyo naona kwamba ni kosa.
Panua msamiati labda.
Haya, nimekubali kurekebishwa hapo basi.
Na jingine ambalo nimeona limeshika sana, mwendo wa saa. Kusema kweli nasikitika tunapomalizia, kama kuna makosa wanahabari wanafanya, kosa kubwa sana ni kutumia mwendo wa saa visivyo na kitaifa. Ingawa nachojua kwamba wanahabari wa kule nje sio kwamba na waonee unavyoona kwenda kusema.
Naam.
Ni ajabu ni kwamba utakuta kwamba wanahabari wa nchi ya tuseme nchi ya Kenya ama Afrika Mashariki, nchi za nje zile ugaibuni, wanatamka lugha kisahihi sana sana. Utasikia ukisema ati mwendo wa saa kumaanisha ati mnamo saa fulani. Mwendo wa saa. Na ni wazi mwalimu utakumbuka mwendo wa saa ni kwamba ule muda unaichukuliwa kutoka mahali kwenda mahali pengine.
Naam.
Lakini mwendo wa saa kumaanisha wakati ambapo ni mnamo saa fulani.
Naam.
Naam.
Haya, naomba nifungie pale.
Naam.
Bila shaka masuala ya wanahabari tutayaangazia, yajaanza leo, tutakuwa tunaangazia katika vipindi vyetu mbalimbali katika hali tu ya kuzakuza na labda boresha hili, imarisha hili katika tasnia hii yetu ya wanahabari. Shukran Profesa Msarifu bin Bashashi kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo. Bila shaka asante kwa muda wako tangia mwanzo ama tangu mwanzo hadi mwisho kama anavyosema Majaliwa.
Naam. Naam.
Huenda kipindi kijacho Profesa asiwe nasi, lakini kipindi cha Dawati la Lugha bila shaka kitakuwa papa hapa kukuza lugha tukufu ya Kiswahili. Ni wajibu ambao tayari tushajitwika na tumezamia katika kumaanisha. Upande wa pili basi wapo mwalimu Joseph Otieno, mwalimu Bernard najua atakuwa nasi vile vile katika sehemu hiyo ya tatu na ya mwisho ambayo inakuja muda mfupi sana ujao. Katika sehemu hiyo atakuwa tunaangazia tu Chozi la Heri, riwaya ambayo inatahiniwa, ndio inatahiniwa mara ya kwanza mwaka ujao kama sijakosea.
Naam. Mwaka ujao naam.
Naam. Kwa hivyo tutakuwa tunaigusia gusia kidogo, angazia utangulizi, angazia jalada na mawili matatu ya mwanzo mwanzo, japo tutakuwa tunaangazia kitabu hicho katika vipindi vyetu mbalimbali vijavyo. Kwa hivyo fanya miadi nasi. Asanteni mabingwa, naomba nifungie pale sehemu hii ya pili kwa ruhusa yenu, nielekee mapumzikoni kwa muda mfupi, kisha sehemu ya tatu na ya mwisho baada ya muda mchache tu wa mapumziko. Upande wa pili.